Kanisa?
Sinagogi ni nini?
Sijui.
Hujui?
Mm.
Haya, nisomee Qurani 22 40.
Sasa jibu linapatikana kwenye Qur'an.
Ngoja mwalimu, si tunaenda
Haya, sawa, soma 22:47. Jamani, tunapotoa andiko tunajua tunatoa nini. Tunapotoa andiko tunajua ni nini tunatoa, tunajadili nini. Hii sentensi ikifika hapa, mzungumzaji amemalizia hapa, mwendelezi ni nani, tunamaliza. So msitake kutufunza Kiswahili. Biblia tumeisoma usiku na mchana.
Inasema hivi: wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu ni mlezi, ni Mwenyezi Mungu.
Naam, ndiyo. Naam. Aha.
Na lau kama Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na msikiti.
Ndiyo. Aha. Haya, mpe swali.
Sasa. Nakuuliza hivi mwalimu,
Swali,
hapa kuna sinagogi na msikiti, sawa?
enda direct kwa swali. Aha. Mm.
Wewe nitolee mahali Musa aliingia kwenye msikiti.
Ah. Subiri kidogo, subiri tu kidogo.
Eh.
Yaani mimi nimekuuliza swali huku, nilitarajia unakuja kunijibu mali penye Musa aliingia kwenye nini?
Aha. Eh.
Kwenye kanisa. Mimi nimetoa andiko, Musa kaingia wapi? Kwenye sinagogi.
Sinagogi. Wewe unaingia wapi?
Subiri kwanza, mali penye mimi naingia sasa.
Mm.
Uliza swali lako direct, ni kujibu direct,
Haya, nisomee maelezo.
sio maelezo. Uliza swali lako.
Sisomee tu maelezo alafu nikuulize swali yangu mara moja.
Brother, tusichukue muda mrefu kwa kitu kidogo.
Eh. Ah, hiyo ni kitu kidogo. Maelezo yenyewe inajiuliza, inajieleza.
Sasa maelezo kama inajieleza, mimi nataka swali.
Swali langu, wewe unaingia kwenye msikiti, Musa anaingia kwenye sinagogi, wewe na Musa mnaingia wapi?
Ndiyo. Mm. Aya, Mwalimu Sasaki, wewe na Musa mnaingia wapi?
Bismillahi rahmani rahim, walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, nimemsikiliza kaka alipokaa hapo, kwanza alitoa andiko 7:37 Matendo ya Mitume. Musa ndio alikuwa na kanisa kule jangwani, akafasiri kama Musa kaenda kanisa, je, Muhammad kaenda kanisa? Hii ni mtu ambaye maybe haelewi Biblia. Musa alikuwa jangwani, jangwani hakukujengwa kanisa. Musa alikuwa na kusanyiko la watu. Kwa mujibu wa Biblia, kusanyiko la watu laitwa kanisa. Kwa mujibu wa Biblia, jengo laitwa kanisa, kwa mujibu wa Biblia. Kwa hivyo, kwa hii kusanyiko hapa, kwa lugha ya Bible ni sa church. Kwa hivyo Musa hakuingia kesho. Ni kweli ama ni uongo?
Mwalimu, ni ukweli, hakuna kubishana.
Naam.
Mimi sibishani.
Yaani angalia, kwa mtu ambaye ni msomi wa Bible, kuna andiko ikija unajua hii inaeleza nini na hii inaeleza nini.
Ehe. Ehe. E, ni ukweli.
Lakini maybe kama ni kwa argument hiyo mpaka saa 12.
Haikuwa argue, ilikuwa hivi mwalimu. Nilikuwa nauliza kabla tufike kwa kanisa, kulikuwa na utabiri, ndio nilimuuliza ni ya nani, akaniambia ni ya Muhammad, na hiyo tumeongea tukaimaliza, tukakuja tukarudi.
Naam. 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 Nilikuwa naweka sawa kwamba Musa kaingia, ila Musa alikuwa na watu
Niko sawa? Alikuwa na watu jangwani, hiyo ni ukweli.
kabisa. Naam.
Tukarudi hapa kwa hii 20 20 40 22:40 Qurani ambayo inasema
Naam. Naam. Mm. Mm.
kuna makanisa, kuna sinagogi na kuna misikiti.
Mm. Naam. Ndio.
Na nilikuwa naomba nisomee maelezo tu, alafu nikuulize swali langu rahisi na unijibu.
Naam. Asante. Twende.
Hao ambao makafiri wamewadhulumu na wakawalazimisha waache mji wao wa Maka wa uhame, na wao hawakuwa na kosa lolote ila ni kuwa walimjua Mwenyezi Mungu na wakamwabudu yeye pekee.
Naam.
Na lau kuwa Mwenyezi Mungu hakuwatimulia kwa ajili ya haki wasaidizi wa kumnusuru yeye na wakamtetea kupinga jeuri na madhalimu, basi hapana shaka upotevu ungelienea.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Jeuri wangeliendelea katika jeuri zao, na sauti ya haki wangeliinyamazisha, wala wasingeachilia Wakristo makanisa yao, wala mamonaki watawa wa Kikristo wasingebaki na monastari zao, nyumba zao za kiibada, wala Mayahudi wasingekuwa na masinagogi yao, wala Waislamu wasingekuwa na misikiti yao.
Patia mic.
Mwalimu, hiyo imeisha sasa.
Naam. Naam.
Ambayo tunasoma maandiko inatuambia kuna wale ambayo Wakristo watakuwa na makanisa zao na Mayahudi watakuwa na masinagogi zao na Waislamu watakuwa na misikiti zao. Swali langu iko hivi mwalimu, juu mwalimu yoyote ama Muislamu yoyote anaamini manabii wote walikuwa ni Waislamu.
Naam. Naam.
Swali yangu iko hivi, kila nabii aliingia kila nyumba yake ama nabii wote kama walikuwa Waislamu waliingia nyumba moja?
Nakusaidia sasa. Asante sana. Jambo la kwanza, maiki ni yako.
Oh.
Jambo la kwanza, language inatatiza.
Aha.
Lugha iliyotumika kuita hizo nyumba. Kwa mfano, katika Biblia msikiti wa Baitul Muqaddas Palestina imeita hekalu.
Aha. Aha.
Sawa eh?
Ya, ni ukweli.
Yaitwa hekalu.
Hekalu, aha.
Lakini sisi tunajua inaitwa Baitul Muqaddas Palestina ni msikiti na mpaka leo.
Aha.
Kwa hivyo hizi ni language.
Aha.
Kwa mfano inaitwa hekalu, si tuite msikiti.
Aha.
Baitul Muqaddas ambayo inapatikana Palestina iite hekalu, haitabadilika, itabakia ni msikiti, lakini with different language ambayo imetumika katika kuita.
Aha. Aha.
Kwa hivyo msikiti ambao umetarajiwa katika Biblia ambaye Yesu aliingia na ukafasiriwa kwa mujibu wa Biblia ni msikiti ambao unapatikana Jerusalem, lakini masinagogi ya Mayahudi yapo ambaye sio msikiti wa Waislamu waendi ndani, lakini kwa mujibu wa Bible iliyokusudiwa ni msikiti ambao unapatikana Palestina ambaye Yesu aliingia, uliojengwa kihistoria Nabii Suleiman, na mpaka leo Waislamu wanaabudu ndani.
Aha. Aha. Eh. Aha. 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 Kuna andiko.
Lakini kwa mujibu wa vitabu Wayahudi wako na masinagogi yao ambaye ni tofauti na misikiti.
Aha. Hiyo ni ukweli, hiyo imeelezwa, hiyo ni ukweli. Na hii ya Yesu kuingia kwenye msikiti nini nini, kuna andiko yote?
Sasa hiyo Yesu kuingia ni hiyo ya Jerusalem, ambayo iko Palestina.
Oh. Palestina.
Mtume kaingia, Daudi Sulemani kaingia, na ndio mwenye kujenga.
Aha. Aha. Oh, lakini hakuna andiko
Na kwamba
Yesu akaingia kwenye hiyo msikiti.
Yesu kaenda.
Andiko
Sasa siko kwa hapo tumesoma tena 4:14 Luka.
wapi? Acha isome.
Haya.
Ni kama zinaweza kuwa sijasikia poa.
Twende. Mimi nishakuelewa nataka kwenda wapi. Twende mwalimu.
4:14 Luka inasema
Hiyo ndio inayokusudiwa Yesu kaingia na mpaka leo ipo.
hivi mwalimu, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naam. Asante. Huko ni Israeli, twende.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Patie maiki.
Ehe.
Hiyo ya Israeli ndio ilikuwa inakusudiwa.
Haya, endelee. Naomba aendelee mpaka 20.
Nishamaliza. Kwa nini eh?
Aende mpaka 20. Ana anisomee tu 20.
20. Twende. Mkopa amefika.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi na watu wote waliokuwamo katika sinagogi, wakamkazia macho.
Now. Now. Now.
Kwa hivyo wakati Yesu aliingia sinagogi ambayo ni ya Waislamu, ambayo ni msikiti, Waislamu walimkasia macho.
Kabisa.
Aendelee.
Twende.
Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Kabisa.
Wakamshuhudia wote wakistaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake.
Yaani unasikia ndio maana kazi macho. Yesu, haya umetoa wapi mambo mazito hivi?
Wakasema
Twende.
huyu siye mwana wa Yusufu.
Yaani huyu tunamjua mtoto huyu, mtoto mdogo akizaliwa tunamwangalia, tunamuona. Hii story yote ametoa wapi? Twende.
Akawaambia, hapana shaka mtaniambia huyu siye mwana wa Yusufu.
Yesu akawaambia, hapana shaka mnasema mimi mwenyewe nimezaliwa nikikuwa mnaniangalia. Twende.
Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jipone nafsi yako.
Aha. Asante. Ndio.
Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaum, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ampatia mic. Aha.
Sasa wakati Yesu ameingia pale sinagogi ambayo mlimkasia macho, na mtu akiingia kwenye sinagogi ambayo ni Muislamu anavaa kaziwe macho ama anavaa achukuliwe vizuri?
Ndio. Now. Subiri kidogo sasa. Hapo kuna kitu ambacho umechanganya. Jambo la kwanza, Yesu kuna kitu amekifanya ndio ikatokea kazia nini?
Alisoma?
Kuna vitu amesema ndio watu wakafanya nini?
Akamkazia macho
Kwanza kwa kustaajabu, kwa maana jua huu ni mtoto wa nani?
kwa Yusufu.
Ina maana ni watu wazima wanasikia mambo mazito kutoka kwa nani?
Kwa mtoto.
That's why.
Kwa hivyo ukipata mtoto mdogo,
Yaani kwa mfano, hata juzi kulikuwa na mtoto ambaye nimetoka naye Tanzania, ako 8 years. Nimekuja naye Mombasa, nikafanya naye dawa. Akipanda juu ya mimbar, Qur'an amehifadhi, ni mzungumzaji mzuri. Akisimama hapa, hakuna gari itapita hapa, watu watajaa. Kwa ajili ule umri wake na ile kitu ambaye anazungumza.
Haya. Na ile kitu ambayo ana
Kwa hivyo Yesu akajua huyu Yesu tunamjua, tunajua mama yake, akizaliwa sisi tunaona, lakini mambo ambayo anazungumza si ya kawaida. Sasa mchezaji wake akastuka, nini huyu?
Oh.
Wakamkazia macho. Si mambo. Akawaambia mimi najua mtasema mimi ni mtoto wa fulani, lakini kwa kuwa ni neema ya nani?
Haya, ya Mwenyezi Mungu.
Si ajabu hili.
Sasa acha tumalize hii, nisomee 28 kutoka hapo.
Haya, twende sasa. Mimi nafurahi kwa sababu sisi ndio walimu wa Biblia kwa Wakristo. Yaani alikuwa hajui hiyo, lakini sasa hivi amejua, anasema hiyo nimeelewa. Twende chini kidogo, 28.
Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi.
Asante.
Walipoyasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini.
Ndio. Haya, mpe maiki. Haya. Ndio. Ndio. Asante. Patie maiki.
Hapo tena hawa Waislamu hawa watu bado ambao ni mandugu zake wamempeleka nyuma, wanataka kumrusha wapi?
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Wewe.
Chini.
Unaharibu sasa, unaharibu.
Si haribu mwalimu.
Twende kwa point. Usiongeze kitu katika andiko.
Acha irudie, inaweza kuwa nimekosea.
Aya, twende sasa. Kuna kitu umeruka hapo. Twende.
Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi.
Asante.
Walipoyasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji.
Ehe. Mpe. Wakamtoa nje ya nini?
Nje ya muji
Maana ya mji?
town.
Now. Umenielewa? Kwa mfano Eastleigh ni town. Ukatolewa nje ya Eastleigh. Lakini katika Eastleigh kuna misikiti. Haujatolewa ndani ya msikiti, ile umetolewa nje ya mji. Na maana katika mji kuna watu wengi.
Oh.
Hey, Waislamu wako, makafiri wako, wanafiki wako. Sasa hiyo hatuna haja naye. Lakini ingekuwa umemshika akamtoa nje ya msikiti, hapo ingekuwa lawama kwa Waislamu.
Oh.
Lakini kama ni nje ya mji, hiyo ina shida because kuna wanafiki, makafiri, nani, hiyo ina shida hiyo.
Pale juu wakati walimkasia macho walikuwa Waislamu ama walikuwa makafiri?
Kukaza macho kwa sababu ya ile maneno aliyozungumza ni mambo ya ajabu ambayo haikutegemewa izungumzwe na mtoto mdogo mwenye umri kama huo.
Hao walikuwa Waislamu. Na hao Waislamu ndio walimkazia macho.
Hiyo sio shida hiyo, kwa sababu ni mambo ya ajabu amezungumza mtoto mdogo. Hiyo sio shida.
Mwalimu.
Hiyo sio shida.
Ngoja mwalimu, twende polepole.
Naam.
Mtu ndiye akikasirika afanye kitu.
Wewe si kukasirika. Si kukasirika.
Yaani kukaza macho ni nini? Kukazia mtu macho inamaanisha nini?
Mpe mic hiyo nikusaidie. Aya 19 kitabu cha Yohana 23 ama 23:19. Mathayo anamwambia nao huyu alikuwa amekasirika, twende 23:19 Mathayo.
23:19 Inasema hivi mwalimu, vipofu,
Mathayo. Ehe. 19:23.
inasema hivi, Yesu akawaambia,
Ehe. Yesu akawaambia.
nitakachonywea mimi.
Ehe. Kwa kitabu gani?
Mathayo
Yohana. Yohana 19:23. Au 23:19. Hapo hapo.
hapa ni akisulubiwa ni 23:19. 19:23.
23:19.
1923 ni nao askari walipomsulubisha Yesu.
Wakamkazia macho. Akawaambia kwa wanadamu hilo haliwezekani. 10:23. 10:23.
1623.
23:19 ama 26. 19:23 hapo hapo shekhe. Hapo hapo. 19. Twende mwalimu.
Inasema hivi
Aha.
1623, aini ya hii
Sio hiyo. Mimi hebu piga 10:23. Ile najua ni 23:19 ama 19:23. Hapo hapo.
10:23
Inasemaje?
inasema hivi
Aha. Aha.
lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Haiwezi. Haiwezi. Naambia ni 19:23 ama 23:19. 22. Yaani niangalie mwenyewe hapa. Acha niangalie mwenyewe hapa. 6. Sasa.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani,
Aha. Ndio. Mpatie mic sasa. Niwaambia 1920 something hapo. Yesu kwa hiyo mnaniambia. Yesu amefanya nini?
Hii imeisha betri mwalimu.
Nini hiyo?
Inazima zima.
Wewe. Sina kusikia. Haya, acha iwekwe beti.
Amekazia wanafunzi macho.
Hii ni desturi na ni jambo la kawaida kwa binadamu anapokuwa katika argument ama katika mazungumzo, vitu kama hivi vitu ambavyo happen. Hata ndani ya Qur'an pia imekuja aya Muhammad kamkazia kipofu macho baada ya kuuliza.
Macho hiyo 81.
Yaani hii ni kwa manabii ni jambo la kawaida.
Haya mwalimu, kuna mambo ambayo mmezungumzia hapa.
Now,
Saidi akazungumzia akakuja mpaka kwa ubatizo. Tunataka kuuliza Qur'ani. Yeye Qur'ani inajua mambo na ubatizo. Qur'ani 2:138 maelezo.
haya. Hebu Waislamu tuko wangapi hapo? Kama Waislamu nyosha mkono hivi. Haya, tuweke chini. Wakristo. Wakristo. Kuna brother hapo wa pikipiki sijui. Kuna mwingine pale. Aha. Kuna mwingine pale. Ah, wewe umekopa ni mtu wa kawaida. Naomba tuongeze na wageni pia. Karibu mzee. Karibu. Patie kiti hapo. Mpe kiti, muongezee kiti hapo. Jamani msimame mpatie mgeni kiti vijana. Kama wewe ni kijana mpatie mgeni kiti. Ehe. Asante. Aha. Haya, kuna mwingine kainua mkono hapo. Vipi mzee wangu? Uko poa? Nafasi uko naye? Karibu. Hapa si njoo, lete kiti hapo. Kiti hapo. Tupate wageni. Ehe. Haya, mweke hapo. Toa pande nje. Ama acha tu akae hapo. Haina shida. Aha, kuna mwingine kainua mkono hapo juu. Kuna kakangu hapa young boy. Haya, naomba ongeze kiti hapo. Ongeza kiti hapo young boy. Weka pande hii, weka pande hii. Akae na mkopa. Karibu hapo. Tusiongee na wale tu sumu bukum, watu ambao hawataki kuelewa. Hata kuna watu wengi wanataka kuelewa Uislamu. Haya, naomba isome andiko lake hiyo maelezo yake aulize, tusikize na wengine pia.
watoto wa Kikristo kubatizwa kuchovya ndani ya maji wanayo itikadi kuwa watakatifu.
Now. Ndio.
Basi hapo huitakidiwa kuwa washapakika Ukristo.
Ndio.
Ndiyo wanaambiwa hapa kuwa dini ya Kiislamu ni dini inayoafiki tabia ya binadamu wote.
Now. Kabisa.
Kwa hivyo hata Qur'ani inajua ubatizo iko. Ni ukweli?
Tunazungumza mic ikaisha nini? Betri. Kwa hivyo kwa mjibu wa Qur'an, ubatizo ni kitu ambayo iko
Ndio. Kwa nani?
kwa mujibu wa Qur'an.
Iko wapi? Kwa kina nani?
Si ubatizo ni ubatizo wa ulimwengu mzima. Hakuna venye nasema tu ubatizo
Sheikh amesema ubatizo kwa kina nani?
wa Kristo.
Kwa hivyo Sheikh amezungumzia kwa upande wa Kristo. Kisha akasema Uislamu ni dini inaendana sawa na maumbile ya mwanadamu. Basi. Kwa hivyo Sheikh amezungumzia kwa upande wa Kristo. Katika Uislamu ubatizo hakuna. Kutia ndani ya watu wa maji hakuna.
Ah, sawa, iko sawa. Mtu mwingine aulize swali.
Iko sawa eh? Asante. Wewe umetiwa ndani ya maji. Patia mic kwanza.
Ametiwa ndani.
Ampatie, wacha ajibu wewe mwenyewe.
Hata wewe umebatizwa, hata wewe umebatizwa.
Wacha amalize. Ah, jamani Joseph. Ako na kiu na mic huyu.
Wacha tu amalizie.
Hebu subiri, wewe umetiwa ndani ya maji kabisa eh?
Anaweza jibu chenye nitajibu. Ndio.
Asante.
Habari ya sasa ya leo nimefurahia.
Salama.
Unajua wakati mwingine, wakati mhadhara inaenda taratibu ni vizuri ya bila kuweka makelele mengi,
Ndio. Sauti imeenda wapi leo?
iko sawa tu. Nataka nisomewe Qur'ani, si unajua watu ni wengi hapa.
Now.
Swali ni
Moja.
nataka nisomewe Qur'ani 22:40.
Kumbe kwa hata huko one time. Sema ni moja. Swali ni moja, asante.
22 ngapi?
Now. Wewe na wewe Rasta hakuna mahali yuko. Si umekaa kando, si unyamaze.
Huyo ni sumun bukmun,
Salala. Ndio maana umesokota nywele hivyo, ndio sababu.
ni rapa huyo mwalimu.
Eh?
Ana rap huyo.
Ah.
Sasa ndo maana anasema ana akili mingi kuliko mwalimu.
Ndio sababu. Na hawezi kuwa rapa mpaka wewe unavuta ile kitu.
Inasema hivi
Hawezi kuwa rapa mpaka wewe unavuta ile kitu. Si tunajuana sisi? Yaani huwezi kuwa wewe ni rapa ama wewe ni musician ukusikiza reggae ama unaimba reggae, lazima uvute ile kitu.
maziwa na kachumbari.
Umeona eh?
Inasema hivi, ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba nyingine za ibada na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Eh. Now. Ndio. Aha. Now. Ndio.
Katika hoja ambayo mlizungumza hapa, nisikia ukisema kwamba hekalu ni moja, lakini hapa nasikia Qur'an nasema yangevunjwa mahekalu. So ningependa kujua haya mahekalu ambayo yangevunjwa, na tena kuna tofauti hapa, kuna hekalu na kuna msikiti. So ningependa kujua hekalu na msikiti katika aya hii ina uhusiano gani? Mbona kama ni kitu moja, mbona itajwe hapa hekalu, mahekalu, na tena chini itajwe msikiti?
Maiki ni yako. Sheikh ameifasiri kama vile lugha ilivyo duniani. Kwa hivyo ameweka kama vile zilivyo, vile mnahitaji akahitaja hivyo hivyo.
Kwa hivyo kuna mahekalu na kuna misikiti.
Naam. Ametaja kama vile inavyotajwa duniani. Kwa mfano hekalu inaitwa ni ile ya Jerusalem, lakini ni msikiti. Lakini Sheikh akaweka kama vile inavyoitwa.
Ameita hapa hekalu na akataja msikiti.
Kabisa.
Hawezi ita gari na useme kaa.
Sasa hiyo ni yako. Sheikh amefasiri kama inavyoitwa. Sasa unataka kusema wewe uko na akili kuliko Sheikh aliyofasiri?
Na
Ama wewe ndio msomi zaidi? Naam.
kwa Kiarabu hii aya ukisoma kwa Kiarabu hizo nyumba mbili inahitaji
Nini hiyo? Inasemaje? Moja ni msikiti.
hekalu inahitaji.
Hekalu na msikiti ni moja.
So imerudiwa kwa hiyo aya.
Sheikh ameiweka kama inavyoitwa na watu duniani. Kwa mfano nikasema hivi, huyu nimemueleza. Hekalu ambayo iko Jerusalem leo hii ni msikiti, lakini Bible haijui msikiti, imeita hekalu. Swali, itakuwa hekalu sio msikiti kwa maana imetumika another language la. Sasa kusema water na maji ni kitu kimoja, lakini kwa lugha tofauti. Kwa hivyo Sheikh ameifasiri kama inavyoitwa na watu, sio kama vile ilivyo.
Na wanisomee 16, 115 Qur'an.
Hata ashaama. Haya, subiri kidogo. Amesema swali ni moja. Kwa hiyo tushamaliza hii. Hii ni kwa swali nyingine. Ama sivyo? Alisema tu hivyo, alisema swali ni moja, watu ni wengi. Na akasoma, nimemfahamisha.
Kwa hivyo wapatie watu wengine nafasi. Haya. Habari yako mzee wangu?
Niko salama kabisa.
Kama hajaelewa akasema sijaelewa, lakini ameshaelewa sema nisomee aya nyingine maana tushamaliza hii. Mzee wangu habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa John Ambani.
John? Asante, karibu sana. Mimi ni Muislamu, naitwa Isaac. Uko na swali au ungependa kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu pia ni free.
No, mimi kuweka tu masikio na sikiza sasa. Kila siku naongea Kristo na kupata kati yenu watu wawili.
Ndiyo. Ndiyo. Karibu sana.
Endelee.
Haya, kuna mwingine hapa. Huyo kijana hapa. Vipi hali?
Safi.
Naitwa nani?
Naitwa Erastus.
Erastus.
Ndio.
Naona Rasta.
Sina rasta.
Jina tu eh?
Jina tu.
Muislamu au Mkristo?
Mimi Mkristo.
Kanisa gani?
Ha?
Kanisa gani unaenda?
Mimi ni Mkristo.
Si Jumapili au Jumamosi unaenda kanisani? Na iko na majina.
Naenda kanisani.
Na iko na majina. Inaitwaje kanisa yako?
Acha tu niseme mimi ni Mkristo.
Ah. Asante. Nimekuelewa.
Asante.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Wewe ni Mkristo kama nani?
Kama ndugu wangu hawa ambao ni Wakristo.
Kwa hivyo umefuata hawa.
Nimesema kama hawa ndugu.
Ukristo umetoa wapi wewe?
Nimetoa kwa Kristo mwenyewe.
Eh?
Kwa Kristo mwenyewe.
Yesu alikuwa Mkristo ama alikuwa Kristo?
Yeye ndiye Kristo.
Kwa hivyo sio Mkristo.
Yeye ndiye Kristo.
Sio Mkristo.
Ndio.
Asante. Thank you.
Yes.
Lakini wewe ni Mkristo.
Yes.
Na Yesu ni Kristo.
Kwa sababu namfuata.
Barikiwe sana.
Asante.
Una swali ungependa kuuliza Uislamu?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Swali langu linatoka katika Quran. Actually niko na maswali mawili.
Aha.
La kwanza ni Quran 1094.
1094.
Ningependa kusomewa.
Haya, mpe asome. Naomba kidogo unge exchange kidogo karibia maandiko hapo hivyo. Huyu akuje huko.
Inasema hivi,
Exchange kidogo hapo.
Bismillahi rahmani rahim.
1094.
Na kama
Yaani ningependa Wakristo wazuri, yaani hawa direct. Yesu sio Mkristo, lakini jina yake ni Kristo. Yaani direct. Ingekuwa ni Joseph hapo angebishana we, ama ule rasta wa rap angebishana. Lakini Yesu sio Mkristo. Thank you. Twende.
inasema hivi, na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu.
Now. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Asante, mpatie mic.
Swali langu ni hili. Kama Muhammad ameteremshiwa aya ama wahai, na kama ako na shaka, aulize wale ambao walikuwa wanasoma kitabu mbele yake. Ningependa hao ni watu gani?
Watu gani hao? Wao waliotangulia.
Ndio.
Sasa mimi sina haja ya kuwajua because hatuna shaka. Yaani ningekuwa na shaka ningetaka kuwajua ni kina nani.
Lakini
Ngoja subiri. Yaani nasema hivi, Muhammad anaambiwa ikiwa unayo shaka waulize wasomao kitabu kabla yako.
ndio.
Sasa sisi hatuna shaka, hatuna haja ya kuwatafuta hao.
Okay. Lakini swali
Lakini ngoja, lakini tukiwa na shaka tutawatafuta, lakini madamu tuna shaka sina haja ya kuwatafuta. Wakati gani?
ndio, na sijasema uko na shaka. Ile kitu nauliza ni hao ni watu gani na walikuwa wanatumia kitabu gani?
Sina Sasa mimi sitaki kuwajua because sina shaka. Mungu amenipatia, angalia, Mungu amenipatia instruction, ameniambia hivi, kama if you have doubt, angalia, kama uko na shaka waulize wasomao. So because I have no, sina shaka, sina haja ya kuwatafuta, sina haja ya kuwauliza, ama sivyo? This is language. Language iko wazi. Yaani kama angalia, kama hujui Isili, muulize mtu anayejua Isili. Lakini kama unajua Isili, unaweza unakuja Isili, unafanya shopping yako, unaondoka.
Lakini swali langu ni hili, wewe huna shaka, si ndio?
Now, sina na Muhammad hakuwa na shaka.
Na hakuwa na shaka, lakini anaambiwa kama ako na shaka, kama in case ako na shaka aulize wale ambao walikuwa wanasoma kitabu mbele yake.
In case of, kabisa.
So swali ni hili, hawa watu ni gani
Allah, jamani.
na wanatumia kitabu kipi?
Sina rudia, mimi narudia niko pale pale. Yaani Mungu amemwambia kama una shaka na haya ambayo tumekuteremshia, waulize wasomao kitabu kabla Yako sawa eh?
Hao ni nani?
Kama kuna nini?
Hao ni nani?
Siwajui mimi. Siwajui.
Haya. Swali la pili.
Wewe unawajua?
Ni sawa, swali la pili.
Wewe unawajua?
Swali la pili.
Unawajua ama wajui?
Nilikuwa nakuuliza swali.
Haya basi. Mimi siwajui.
Okay, sawa, ni sawa.
Haya, swali ya pili.
Swali la pili ningependa kusomewa 9:30. Quran 9:30.
Haya twende. Haya twende. Mimi unitegi.
Inasema hivi,
Mungu ashatuambia ndani ya Qur'an, ngoja.
na Mayahudi wanasema
Dhalika alkitabu la raiba fihi. Haina shaka. Na Mungu ambaye kama una shaka, lakini Qur'an Mungu haina shaka. Kwa hivyo sina haja ya kutambua wao na kuwajua kina gani, kuwaulize nini. Potelea mbali. Twende.
Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aha. Ndio. Asante.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasi na kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Ndio. Aha. Ndio. Asante.
Mwenyezi Mungu awaangamize.
Kabisa.
Wanageuzwa namna gani hawa?
Aha, mpa mic.
Kuna wale ambao wamekufuru. Tunaambiwa ya kwamba Wayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mungu. Wakristo wanasema ya kwamba Mesia ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Swali langu ni hili. Wale Wayahudi ambao wanasema ya kwamba Uzeri ni mwana wa Mungu waliishi wakati upi?
Naam.
Na hayo maneno ambayo walikuwa wanasema, kitabu kenye kinazungumzia kuhusu Wayahudi wakisema Uzeri ni mwana wa Mungu iko wapi?
Jambo la kwanza, this is a revelation to Muhammad. So mwenye kuongea ni Mungu kumwambia Muhammad kuhusu hao Mayahudi. Sio kitabu kimenukuliwa, kimechukuliwa, kimesema. This is a revelation from Allah to Muhammad, anaambiwa vile Wayahudi wako na vile Wakristo wako. Kwa hivyo mimi sina haja utafuta ni kitabu gani kilisema hiyo ndio niangalie na Qur'ani. La, this is a revelation from to believe it.
Na wanaomkataa Yesu kuwa Mesia.
Now.
Ningependa kujua kwa sababu wa Kristo, mimi nitasema yeye ni mwana wa Mungu, na Wakristo wote wanakubaliana ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Aha. Ndio.
Hawa Wayahudi ambao wanasema ya kwamba Uzeri ni mwana wa Mungu walitoka wapi?
Mimi sijui, sina haja kutafuta walitoka wapi, waliishi wapi, sina haja na hiyo. Mungu ashaniambia Mayahudi wanasema ndani ya Qur'an Uzairi ni mwana wa Mungu, na hii ni kufuru. Kwa hivyo ina maana Mungu ananizuia na hiyo kufuru.
So
Angalia, hii unajua maana ufunuo?
ndio
Ufunuo maana yake nini?
Revelation.
Basi. Kwa hivyo hii ni ufunuo. Allah ama Mungu anamfunulia Muhammad, anamwambia kuhusu Mayahudi na Wakristo. Basi. Sasa mimi ukinipatia research nikatafute huu Myahudi aliishi wapi, miaka ngapi, alikaa na that's not my job. Sina haja mimi.
So swali yenye inaweza chipuka hapo ni haya sasa.
Lakini sasa maybe wewe sasa uniambie, because nimesema na Wakristo wanasema Yesu mwana wa Mungu, ndio wewe uniambie sasa Yesu mwana wa Mungu kivipi? Because wewe uko hapa, Myahudi simuoni. Nikimpata naye akisema hivyo namuuliza umetoa wapi hiyo? Sasa wewe niambie Yesu mwana wa Mungu, je, Mungu anazaa?
Na sikatai kile kitu ambacho nasema ni kama ya kwamba Mungu anasema, Wayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mungu, na ukitafuta hakuna Myahudi ambaye anasema hivyo. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba huyo Mungu anadanganya.
Hebu niambie kama kuna Myahudi mmoja yuko hapa tumuulize. Myahudi mmoja mlete hapa.
Hakuna,
Naomba angalia, Myahudi mmoja atoe ushahidi, aseme mimi ni Myahudi lakini siamini hivyo,
bado ni
ili Qur'ani iwe ni ya uongo, just bring one Myahudi au kitabu chake kinasema hivyo.
yeye ndo anafaa kutoa ushahidi, aseme hawa ndo wanasema Uzeri ni mwana wa Mungu.
Nani? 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 Nani anafaa kusema?
Huyo Mungu ambaye anasema Uzeri, yeye anafaa kutoa ushahidi.
Hebu subiri.
Vile vile venye nitasema
Hebu subiri kidogo. Imesema na Wakristo wanasema Yesu mwana wa nani?
Hapo.
Uzeri.
Mbona hapo hutaki ushahidi?
Shika hapo.
Uzeri wapi?
Mbona hapo hutaki ushahidi wa Kristo?
Mimi nimeuliza, haya jibu hiyo nitakujibu ya Wakristo.
Nauliza hivi, wataka Qur'ani, hebu subiri kidogo.
Ni wapi ambapo
Wataka Qur'ani itoe ushahidi ni wapi Wayahudi wanasema Uzairi mwana wa nani? Hata Qur'ani haijatoa ushahidi unaitaka wewe kuhusu Wakristo. Imesema tu wanasema, wanasema basi.
ushahidi uko wapi? Wanasema tu.
Sasa wale wanasema wapi?
Ushahidi uko wapi?
Sasa ule ambaye niko naye karibu ni Mkristo.
Ulize, shika yeye.
Siko na Myahudi karibu. Myahudi nikimpata nitajua ni ukweli ama ni uongo. Sasa hizi simsemei because hapa hayuko, lakini niko na Mkristo, na kama Mkristo amethibitisha kama Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana pia Wayahudi ni kweli.
Wapi? Wapi?
Subiri kidogo. Yesu mwana wa nani?
Nani?
Wewe.
Mimi
Nauliza wewe, Yesu mwana wa nani?
nauliza hivi.
Jamani, huyo ngoja, rudia Quran 9:30. Twende.
Na Mayahudi wanasema
Sikia, Mayahudi wanasema, naomba Mayahudi ainue mkono.
Wanasema wapi?
Hayuko eh?
Bas, nyamaza.
Haya, twende sasa.
Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Uzeri ni mwana wa Mungu na Wakristo wanasema. Sasa ngoja kidogo, ingekuwa Wakristo hawasemi haya maneno, ingekuwa pia Wayahudi ni wa uongo. Lakini Wakristo wanasema Yesu mwana wa Mungu na Qur'an imesema, ni uongo ama ni ukweli?
Shasema. Eh.
Ni vipi wewe?
Haya, ni sawa. Wakristo wanasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio?
Ni uongo ama ni kweli?
Ni kweli?
Eh?
Ni kweli?
Kwa hivyo Qur'an, kwa subiri.
Haya, swali ni ni sawa, ni kumaanisha ya
Ngoja. Aje jamani, jamani,
Kwa hivyo Qurani ni
kwamba kuna ushahidi.
jamani, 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 jamani.
kweli. Angalia huyu.
Tunazungumza hawa wakikuchochea na maneno, kwanza sifikirie utazungumza nini, sio maneno yao. Wayahudi wanasema Uzeri mwana wa Mungu. Leo kama yuko angekataa ama aseme ya kwake tungemsikiza, lakini tunamsemea mpaka tumpate. Grupu ya pili ni Wakristo. Sasa tukija kwa Wakristo tunaona ile kauli Mungu amesema kweli wako nayo. Ingekuwa pia wanasingiziwa tungesema Qur'an pia ni uongo, lakini bado wako nayo. Wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu na Qur'an ishasema, na ikisema wewe ulikuwa hujazaliwa, wewe ulikuwa hauyupo. Sio wewe, hata babu yako alikuwa hayupo, lakini kasema haya maneno. Kwa hivyo ina maana ni kweli. Sasa swali inakuja hapa, tumalize issue ya Qur'an kusema Yesu mwana wa Mungu. Wewe unaamini Yesu mwana wa Mungu?
Unajua hujajibu swali yangu.
Wewe.
Swali ni Uzeri anasemekana kwamba ni mwana wa Mungu. Huyo Uzeri ni nani?
Asikizeni, asikizeni. Aha.
Huyo Uzeri ni nani?
Naam.
Na kwa sababu unaweza ukisema claim ama ukisema jambo
Naam.
unafaa utoe ushahidi.
Ndio.
So isikuwe tu wanasema, lakini hatujasikia, hakuna ushahidi kwa wale ambao wanasema.
Naam.
Ni kama tu umeaccuse mtu.
Ndio nauliza,
Ushahidi uko wapi?
wataka wao waseme ama Waislamu waseme?
Kitabu cha Qur'an ndo kinasema.
Kimesema wanasema. Swali, wataka ushahidi from moja, wataka ushahidi from sisi Waislamu ama from moja ama from Wayahudi wenyewe?
Wanasema wapi? Wanasema wapi? Nyinyi ndo mnaandika.
Jamani. Unajua unauza nini wewe?
Nyinyi ndo niko sawa kabisa.
Are you okay? Uko sawa? Kweli? Qur'an imesema Wayahudi wanasema kweli? Sasa ushahidi wataka watoe Waislamu au watoe Wayahudi?
Haya, ni kama venye tunazungumza mimi na wewe. Niseme mimi ni mwana wa Kenyatta. Sawa sawa. Nikisema mimi ni mwana wa Kenyatta, watu wataniuliza ushahidi uko wapi? Nikikosa ushahidi ni kusema mimi ni muongo, si ndio?
Uongo. Kabisa.
Haya, wanasema ya kwamba Uzeri ni mwana wa nani? Wa Mungu.
Ndio.
Ushahidi uko wapi?
Ushahidi umpe huyu sasa. Mpe huyo ushahidi uko hapa. Quran sura ya 112 yake ya kwanza mpaka ya 4. Twende Waislamu. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Anauza ushahidi uko wapi? Because wana claim. Anasema kul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad.
Lam yalid wa lam yulad.
Mungu hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hivyo hahitaji mtoto. Mpe mic, tusome andiko.
Inasema hivi, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Asante. Ehe. Na ehe. Asante. Ehe. Maliza.
Hakuzaa, hakuzaa, hakuzaa,
Rudia. Rudia. Ina maana kama hakuzaa hana nani?
hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Maliza. Sasa rudia 9:30 Qur'an. Rudia sasa. Twende mwalimu.
Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Mayahudi wanasema asante. Ehe. Hayo.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasi na kuyapima.
Ehe. Twende. Wanafuata.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Tulia kidogo. Sasa huyu akauliza ushahidi uko wapi? Ushahidi wetu ni kwamba Mungu hana mtoto, lakini wanasema yuko na mtoto. Mungu wetu hana mtoto, kwa hivyo hahitaji mtoto. Ameuliza kwa mfano, akisema yeye ni mtoto wa Uhuru, anafaa athibitishe yeye ni mtoto wa Uhuru. Kama huna uthibitisho inakuwa wewe ni mwongo. Kwa hivyo Mungu hana mtoto, kwa hivyo hahitaji uthibitisho. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wala hakuzaliwa.
Uzeri simujui, hayuko Kenya. Ah, jamani. Jamani. Ezeri hayuko Kenya. Ah, hiyo nishajibu kitambo. Sisi sio Waislamu takbir. Hebu nyosha mkono hivi.
Allahu akbar.
Nilisema Mayahudi wangapi hapo wanyoshe mkono? Kuna mmoja ninyosha. Ina maana hapo Wayahudi hawako. Eh? Eh? Simjui. Ah, jamani zimeshaisha. Subhanallah. Waislamu takbir. Yaani nishasema Uzeri simujui.
Allahu akbar.
Mamake nani, babake nani, kazaliwa wapi? Simujui. Ah, yaani wanataka Uzeri lakini leo ya Yesu hawataki. Hebu angalia vile wajanja. Yaani ukimwambia Uzeri weka kando. Ah, Yesu hawataki ya Yesu. Ya kuficha ya Yesu. Wanafiki wakubwa.
Mimi swali langu
Nishamaliza hiyo. Angalia, nishamaliza.
halikuwa
Uzeri simujui, kazaliwa wapi, babake nani, mamake nani, simujui.
sawa.
Na angalia, na ndani ya Qur'ani hajatajwa amezaliwa wapi.
Kwa hivyo hakuna ushahidi.
Basi.
Haya, lakini hata swali
We, tafadhali fanya heshima kidogo. Mkopa. Umepatiwa maiki ukashindwa, wachana maiki. Aha.
langu hata halikuwa kwamba kuthibitisha ya kwamba kama Mungu ako na mtoto ama hana mtoto.
Na nikwambia, angalia.
Swali langu lilikuwa
Hiyo angalia sifa hiyo hana. Ya pili katika Qur'an. Angalia katika Qur'ani Uzairi hajatajwa historia yake. Basi. Kwa hivyo haipo, lakini Mungu ashatuambia, wanasema mimi kama Muislamu sina Yesu sikuwa na shaka kama vile nyinyi.
ni nani hao wanasema?
Na Mayahudi.
Wanasema wapi?
Na si hiyo imesema hapo.
Wapi? Wanasema wapi?
Hapo ndani ya Qur'an.
Ndio nasema huyo ni kama kuripota na report, wanasema, lakini ushahidi uko wapi?
Mshike mlete hapo tumuulize. Ama sivyo Waislamu?
The
Wewe nishikie yeye mlete hapa tumuulize.
yule ambaye anafaa kuthibitisha ni yule ambaye anasema ana make your claim.
Wewe. Kwa mfano mtu ametuhumiwa, huyu mtu ameiba. Sawa eh? Nafaa mimi nitoe ushahidi ameiba lini na wapi. Kama sina ushahidi, hafai kuitwa mwizi. Sasa naomba hivi, Qur'an imesema anasema Yesu mwana wa Mungu. Ushahidi ni yeye aseme, je, wewe umesema hivyo au hujasema? Aletwe hapa sasa, nishikie Myahudi, mlete hapa tumuulize.
Saa hii Wayahudi haiko.
Akikataa tujue Qur'an ya uongo ama si. Hawa jamaa ni wanafiki, wacheni na watu wajua. Yaani kwa Yesu hawataki. Lakini swali nauliza hivi. Haya, subiri nyote hapo, nyote hapo subirini. Haya, kimya hapo. Haya, sikizeni swali. Angalia. Naomba swali msikize. Kuanzia kona hii mpaka kona ile. Najua jamaa mtu mmoja akiuliza wanapiga kelele wote ndio pointi ipotee. Nataka kuuliza swali yangu sasa. Na Qur'ani kasema na Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. My question, ni kweli au ni uongo?
Tusome
Rudisha huko.
Ah.
Wewe rudisha.
Mwenye kuuliza ni kweli ama ni uongo? Takbir!
Allahu akbar.
Chukua mic, imeshindikana.
Haya.
Mimi sibishani. Mimi sibishani. Angalia.
Yaani mkipatiwa mic ni kweli ama ni uongo, useme ni uongo ama ni kweli basi. Lakini sawa ni wanafiki hawa, hawezi kujibu swali. Haya,
Tunataka kujibu na andiko.
naomba kidogo tu tulieni hapo. Andiko ya hiyo Yakobo haisemi hivyo unavyotaka mimi, naijua mimi. Alituzaa sisi katika neno, haimaanishi hiyo. Nauliza, je, ni kweli ama ni uongo haya maneno ya Qur'ani? Akisema ni kweli itaonekana Qur'ani ni fake. Kwa hivyo hawezi kujibu, ni mnafiki. Naomba Uislamu inshallah. Haya, naomba mzee, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Amwai.
Karibu sana. Nimependa ubusara wako.
Asante.
Yaani tangu karibishwa hapo ama mapasta wote. Hata si mapasta, ukimuita pasta utaibisha kanisa.
Yeah.
Wanapiga kelele, sijui kama hata kwa mfano we bibi yako apite hapa afike akute unafanya hivyo. Hata shangaa huyu ndio mwanangu kweli? Lakini mzee, kwa heshima yako, utulivu wako nimependa. Uko na swali ungependa kuuliza?
Swali, niko na comment kidogo, alafu kisha baadaye nitauliza swali.
Naam. Una comment?
Ya, nataka kuchangia kidogo kile kitu ambacho mnasema kuhusu Mungu kuzaa.
Ndio.
Sidhani kama kuna andiko lolote ambalo linasema kwamba Mungu hawezi, yani kuzaa ni kwa mwanamke peke yake, ama kama kuna andiko ambalo linasema kwamba kuzaa ni kwa mwanamke peke yake, ya kwamba Mungu hana njia nyingine ya kuzalisha vitu.
Ndio.
Kunalo andiko kama hilo kweli? Ningependa kulijua hilo andiko.
Yeye mwenyewe Mungu anazaa? Ha?
Ya Mungu anazaa.
Ni mwanaume ama ni mwanamke?
Mungu hahitaji mke ndio azae.
Sijasema, sijauliza kama anataka. Nauliza Mungu ni mwanaume au ni mwanamke?
Mungu ni Mungu
Ni mwanaume au mwanamke?
mwenye uwezo.
Sijauliza sifa yake, ni mwanaume au ni mwanamke?
Mungu ni Mungu.
Jamani, mwanaume au mwanamke? Mimi ninavyojua mwenye kwenda pumwani kuzaa ni mama.
Okay, kulingana na wanadamu, kulingana na vile Mungu ameweka sheria kwa wanadamu, wanadamu ndio wako na hiyo hali ya kuzaa.
Nani?
Kwa mwanamke peke yake ndio wa kuzaa, si ndio?
Asante.
Lakini Mungu ana uwezo, nisikize, Mungu ana uwezo wa kuzalisha chochote kwa neno lake,
Sio mwanadamu. Wa kufanyaje? Kumbe ni kuumba, ni ile tunarudi pale pale. Angalia.
sio kuumba, kuzalisha
Nini maana ya kuzalisha jamani?
ndio hiyo kwa neno lake. Lakini mkisema kwamba Mungu hazai, Mungu,
Ngoja, nini maana kuzalisha? Maana yake ni daktari anamuongoza mama ajifungue, ndio kuzalisha. Unamaanisha nini?
unajua kuna kitu moja ambacho nimeona Qur'ani inafanya, inasababisha, inamuweka Allah kuwa na udhaifu, kwa sababu Allah anahitaji mke ndio awe na mtoto, ndio awe na mtoto.
In which verse? Ngoja subiri.
Lakini sisi kwa Biblia
In which verse in the Quran Mungu anataka mwanamke ili awe na mtoto? In which verse in the Quran?
zinasema hawezi kuwa na mtoto.
In which verse? Sema tu, soma isomwe.
611.
Naomba isomwe.
Shida ya kutumia akili ya watu wengine.
Yaani angalia, ukisikia maneno usifuate maneno ya watu, fuata ile yako. Hii maneno umepatiwa haihusiki na hiyo. Naomba isome usikie. Hiyo ni swali Mungu anauliza. Wewe mzee wangu, hiyo ni swali Mungu anauliza, inawezekanaje Mungu hawe na mke, awe na mtoto aliyakuwa hana mke? This is a question. Naomba kabla usome andiko, Waislamu nyoshe mkono. Naomba kama itawezekana, tumeitwa msikitini. Hiyo ni adhana. Wewe ni mtu mzuri, unajaribu kutafuta ukweli, ingawa hao jamaa ukikaa nao karibu atakuharibu, because atakupatia maneno uyaseme, yaani akuwekea maneno kwa sikio uyaseme, aliyakuwa kwa roho yako hayako. Hiyo ndio shida ya jamaa. Naomba kama itawezekana ufike kesho mapema, nitakupatia maiki mapema ujieleze. Shida ukishakaa na hao karibu hapo, ukiulizwa swali anajibu yeye, lakini unasema wewe, inakuwa ndio shida kubwa hiyo.
Kwa hivyo kwa ajili ya wakati wa maghrib umefika, tuelekeeni msikitini insha Allah, na tunaomba baada ya muhadhara please, baada ya muhadhara tumemaliza. Muislamu nenda ukaswali kwanza.